Tukiachana na hayo, wito umetolewa kwa vijana wa kike walioathirika na mimba za mapema kujitokeza na kuendeleza masomo yao ili wawe na uwezo wa kujitegemea maishani. Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Ni kauli yake Alex Kiptarus ambaye ni kiongozi wa shirika moja lisilo la kiserikali kwa jina Care Kenya na kanisa la Kianglikana ambalo linapigania masuala ya mtoto wa kike, ambaye amewaomba akina mama wachanga walioasi masomo yao kutokana na mimba za mapema kujiunga na vyuo anuwai ili kupata ujuzi utakaowasaidia katika siku za alafu.
Wasichana ambao wamepata mimba na wajapata nafasi ya kuingia mradi kama huu wasikose matumaini, because wengi wamesongwa na mawazo, hawajui la kufanya. Wengine watatoroka makwao wanaingia mjini, lakini himizo langu ni kwamba tuweze kufanya mazungumzo na familia zetu, tuweze kufanya mazungumzo na serikali, tuone nafasi ipi iko ile tunaweza saidika.
Ni jambo lililopokelewa vyema na chifu mstaafu wa kata ya Kamneru Silas Sile na mwenyekiti wa wasimamizi wa mitaa eneo la Namurio, huku akiomba waathiriwa kukubali yaliyotokea na kuanza maisha upya, huku akisema kuwa jambo hilo litainua jamii kwa ujumla na kuwasaidia kupunguza uhalifu na dhuluma za kijinsia.
Huenda ilikuwa ni kusudi la Mungu ya kwamba iweze kutendeka hivyo, lakini sio mwisho wa maisha. Kwa hivyo muanze maisha nini upya. Unajua mtu akipata mtoto changamoto huja mingi. Na wakati mimi nilikuwa ningali mtawala, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba mimba hizo zote ni ya watawala. Lakini nashukuru hakuna mwenye ametaja ati chief alihusika na hiyo mimba.
Tumeambiwa leo hii wengine sababu ya kukosa pesa wamekuwa drop out, hawajaendelea na shule. Wengine wamekuwa na ile ya kusema early marriages ambayo pia wamefanya wakabaki nyumbani. Naona hii mradi ama hii shirika itasaidia sisi Wakasa Village Managers na serikali kwa ujumla.
Kwa upande wake Eunice Chebet, mwanzilishi wa vikundi hivyo, alihoji kuwa kushikamana huko kutawapa ujasiri na uwezo wa kiuchumi ili kuwawezesha walio katika ndoa za mapema kuwezesha amani kwenye ndoa zao.
Wasichana wetu katika ndoa, hao watoto wasichana wanapitia changamoto kwa sababu baada ya kuoana hakuna kitu. Huyu kijana alikuoa lakini hana kitu kwa nyumba. Kwa hivyo hii saving itaweza kukufanya ili uweze kuwa na nguvu na motisha ya kuweza kushughulika kupata kitu ambayo utaleta katika hii sanduku. Kwa hivyo itawapatia kuwa na bidii ya kuweza kushughulika. Haswa msimu huu iko chakula. Usiseme nimeshughulika juzi kufanya kibarua nataka kupigia mwili pole. Nataka niwaambie ya kwamba muweze kujua jinsi ya kuweza kujikakamua na kustruggle kupata pesa. Iko vijana wetu ambao hawajaweza kuingia katika ndoa. Hii kitu ambayo mumeanzisha itaweza kuwasaidia kujua jinsi ya kupata pesa.
Ni mpango ambao umeweza kuanzishwa eneo hili la Mlima Elgon kwa ushirikiano na kanisa la Kianglikana na Care Kenya ili kuwawezesha wanafunzi hasa wasichana waliokatiza masomo yao kutokana na kuathirika kwa mimba za mapema kuendeleza masomo yao katika vyuo anuwai. Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Daniel Mulongo.